Gabon imeendelea kusisitiza kwamba hali imerejea kawaida baada ya kundi la wanajeshi kuvamia kituo cha redio kwa nia ya kutangaza mapinduzi, wakidai kwamba hotuba ya Rais Ali Bongo ya hivi karibuni inaashiria kwamba hawezi kuongoza taifa hilo. Rais Bongo yuko nje ya nchi kwa matibabu ya kiharusi tangu Oktoba mwaka jana. Vikosi vya usalama vilifanikiwa kuingia katika redio hiyo ya taifa na kufyatua risasi hewani na gesi ya machozi kutawanya watu na kutuliza hali ya taharuki iliyokuwepo hapo. Msemaji wa serikali amesema vikosi vya usalama vitaendelea kufanya doria katika mji mkuu Libreville. Kufuatia hali hiyo, pia katika maeneo mengine nchini humo hali ilikuwa ya wasiwasi Jumatatu, huku biashara zikiwa zimefungwa na makampuni ya ndani na ya kigeni yamewataka wafanyakazi wake kubaki nyumbani. Waziri wa mawasiliano Guy Bertrand Mapangou anaeleza zaidi juu ya tukio hilo.
Le gouvernement de la République a mis en place un dispositif d'intervention dont le déploiement rapide et efficace a permis de neutraliser et d'arrêter les membres de ce groupuscule.
Serikali ya jamhuri imeingilia kurejesha hali ya kawaida na kusambaza vikosi vya usalama. Imekamata wajumbe wote waliokuwepo kwenye mapinduzi, na wakati wa operesheni hii vifo viwili vya waasi vilirekodiwa.